إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika zimethibiti riwaya mbalimbali kutoka kwa Rasulu sallallahu alayhi wasallam an qarni, alipokuwa akizungumza karne aliyokuwa akiishi, pale aliposema khairun nasu khairun nasi qarni, bora ya karne ni karne ya watu wangu niliopo nao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata nao ni watu bora. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuata nao wapo katika ubora. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inaonyesha nafasi kubwa aliyokuwa nayo Rasul alayhi salatu wassalam na watu waliokuwa wamemkubali na kumwamini alayhi salatu wassalam, kwamba nao wapo katika ubora. Walihadha, na kwa hili hili la kuonyesha kwamba ni wabora, qala al-imamu dar al-hijra, alisema imamu wa nyumba ya kuhamia, ay al-Madina, Malik ibn Anas ibn Malik ibn Anas ibn Abi Amir ibn Ghaiman al-Asbahi al-Himyari rahmatullahi alayhi, aliposema al-Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, hauwezi kutengamaa mwisho wa umma huu isipokuwa pale ambapo utatazama yale ambayo yaliyowafanya watengamae waliokuwa kabla yao, waliokuwa nyuma yao. Kisha akamaliza akasema, wama lam yakun yawma idhin dina, na yale ambayo hayakuwa kipindi hicho ni dini, fala yakunu yawma dina, haiwezekani leo hii ikawa ni dini. Al-Imamu Malik rahimahullah anathibitisha ya wazi kutengamaa kwa umma uliokuja baada ya masahaba. Umma huo hauwezi kutengamaa isipokuwa utakaposhikamana, isipokuwa utakapoiga yale waliokuwa nayo umma uliopita. Ibadallah, fil ta'at, katika mambo ya kumtii Allah, wa fil munafasat, na katika kushindana kuyaendea mambo ya kheri. Umma huu uliokuja baada yao hauwezekani ukatengamaa mpaka uangalie namna gani waliokuwa kabla yao walivyomtii Allah subhanahu, namna gani watu wale waliweza kushindana katika kila nyanja za taatullahi wa taatu rasulih, kwenye kumtii Allah subhana na kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna alwaqta min asman alashya allati la yastati'u al-insanu shara'ah, hakika wakati ni katika kitu chenye thamani mno ambacho mwanadamu hawezi kukinunua. Wakati na muda, wakati huu tulionao ni katika kitu chenye thamani mno ambacho mwanadamu hawezi kukinunua. Fahuwa yamurru bisari'a au bisur'a, wakati kwa hakika unapita kwa haraka sana. Wa idha mada la ya'ud, na wakati unapoondoka na wakati unapopita, jua ya kwamba hauwezi kurejea nyuma. Walihadha tara Na kwa maana hii utawaona kathiru minan nas, wengi katika watu, yudayi'una a'marahum, yudayi'una awqatahum, watu wengi wanapoteza umri wao, wanapoteza wakati wao, fima la yanfa, katika yale yasiyokuwa na manufaa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaonyesha namna gani wakati unapotakikana ufanyiwe ihtimam pale aliposema katika hadithi ambayo rawahu al-Imam at-Tirmidhi bi isnadin sahih, pale aliposema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamepunjwa sana wengi katika watu. Kuna neema mbili ambazo watu wengi hawazitekelezi inavyotakikana. Kuna neema mbili ambazo wamepunjwa nazo wengi katika watu, kama vile mithili ya mtu ambaye anamuuzia mtu kitu na hali ya kuwa yeye anapata hasara, au anamuuzia mtu kitu na hali ya kuwa anamzidishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sihhatu wal faragh, ni afya vile vile na wakati wa mtu, afya ya mtu. Watu wanazitumia afya zao vibaya, fima la yanfa, katika yale yasiyokuwa na manufaa, wakitazama macho yao, wakitazama mikono yao, wakitazama miguu yao, bali wakitazama nguvu walizonazo wanazitumia katika mambo yasiyokuwa na manufaa. Na vile vile faraghuhum, nyakati walizonazo, muda waliokuwa nao, umri waliokuwa nao, wanaupoteza katika mambo yasiyokuwa na manufaa, mambo yasiyowarejeshea kheri mbele ya Mola wao subhanahu subhana. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha alwaqtu huwa al-umru al-insan, huwa wakati huu ndio umri wa mwanadamu anaoishi nao, na ndio umri ambao sayusalu anhu al-abdu yawm al-qiyamah, na ndio umri ambao mwanadamu atakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah, haitonyanyuka miguu miwili siku ya kiyama ya mwanadamu yoyote, hata yusala, mpaka atakapoulizwa, an umrihi fima afna, kunako umri wake ni kwa jambo lipi ameumaliza umri wake, ameutumia umri wake kwenye mambo gani, wakati aliyokuwa nao, baada ya kubaleghe, baada ya kuwa na akili, baada ya kupewa hidaya, baada ya kuletewa uongofu, ni namna gani umri wake aliutumia baada ya kuwa ni mtu mzima, baada ya kuwa ni mtu mwenye majukumu, baada ya kuwa mtu huyu ana masuhulia fulani. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatoweza kunyanyua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatoweza mtu kunyanyua miguu yake, nyayo zake mbili hatoweza kuzinyanyua mpaka atakapoulizwa katika hayo maswali, an umrihi fima afna, kunako umri wake ni kwa jambo gani ameumaliza umri wake. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yatazameni haya yanayopita kwenye maisha ya Allah, kwenye haya maisha tunayoishi ya dunia Allah jalla wa ala. Angalieni ihtimamu salafi li awqatihim, tazameni maneno ya waja wema namna gani walivyokuwa wakiuzungumza wakati. Amepokea Imamu Ibn Abi Shayba fi musannafihi, katika musannafi wake, atharan li Abdullah bin Mas'ud, athari Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qal, anasema Abdullah bin Mas'ud, inni la amkutu ar-rajula, hakika yangu mimi ninamchukia mtu, an arahu farigha, kumuona yuko faragha, laisa fi shay'in min amali dunya, hana lolote katika amali ya dunia anaifanya, wala amali al-akhirah, wala amali ya akhira yoyote anaifanya. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu sahabiyun jalil, anathibitisha ya kwamba kupoteza umri, kuacha kutumikia amali ya dunia iliyokuwa ya halali, bali sio hivyo, kuacha kuutumikisha umri wako katika mambo yanayokusaidia huko akhera, min al-umuri al-mughdhiba, ni katika mambo yenye kuchukiza, Abdullah ibn Mas'ud anasema inni la amkutu ar-rajula an arahu farigha laysa fi shay'in min amali dunya wala amali al-akhirah, hana amali yoyote, amekaa tu ametulizana, anatazama, anakwenda anarudi, hafanyi lolote katika mambo ya dunia wala katika mambo ya akhira. Abdullah ibn Mas'ud anasema wallahi mtu huyu mimi ninamchukia mno. Bali Al-Hasan al-Basri rahimahullah na yeye pia na maneno yake yahki an hali salafi, anazielezea hali za masalaf, hali za waja wema waliotangulia kunako umri wao. Qala, anasema adraktu an-nasa au adraktu qauma, nilidiriki watu, niliwakuta watu mimi Hasan al-Basri nimekutana na watu huko, kanu ala awqatihim, walikuwa kunako wakati wao, ashadda hirsan minkum min darahimikum wa dananirikum, watu ambao wanapupa sana kunako wakati wao kuliko nyinyi na dirhamu zenu na dinari zenu. Inni adraktu qauman akanu ala awqatihim ashadda hirsan minkum ala darahimikum wa dananirikum. Al-Hasan al-Basri na yeye anathibitisha ya kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ambao yeye akhadha al-ilma minhum, alichukua ilmu kutoka kwao, aliwakuta ni watu ambao kanu yahtamuna biawqatihim, ni watu ambao walikuwa wakiutilia umuhimu sana wakati wao katika mambo ambayo yatakayowanufaisha wao na akhira yao, katika mambo ambayo yatakayojaza daftari lao mema na kheri za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أين وجه الله سبحانه وتعالى، اعلموا رعاكم الله، تمويني الله سبحانه وتعالى كهفذين، أن النعيم لا يدرك بالنعم، وأن الراحة لا يدرك بالراحة. هكذا قال ابن القيم الجوزي رحمة الله تعالى عليه. Anasema Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kanuni miongoni mwa kanuni za tazkiyatun nafsi, za kuisafisha nafsi ya mwanadamu, kanuni ambayo akiitumia mwanadamu fi hayati, kwenye maisha yake anayoishi kila siku, wa fi muamalati, na katika mizunguruko yake ya kila siku akiitumia kanuni hii, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu sayakunu min as-su'ada, atakuwa huyu ni katika watu waliokuwa wema na katika watu waliofanikiwa. Anasema Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi akionyesha hii kanuni akisema, anna an-na'ima la yudraku bin-na'im, hakika ya neema yoyote, hakika mafanikio yoyote hayapatikanwi kwa mafanikio, hayapatikani kwa neema. Warahatu au warahata la yudraku birrahati, na raha vile vile haipatikani kwa kupata raha. Haya maneno liman taamala fiha wa min maaniha, mwenye kutazama maana yake ataona ya kwamba yule ambaye atakasal, anayefanya uvivu, bali wayurihu jasada, na anautuliza na kuupatisha starehe mwili wake, huyu ni katika watu ambao wameikosa hii neema. Kwa maana ya kwamba neema ya janna, neema ya peponi haipatikani kwa wewe kutengeneza maisha ya starehe hapa katika hii dunia. Haipatikani raha ya akhera kwa kutengeneza raha katika hii dunia, kwa kukaa katika wakati wako kuupoteza zabahalala, ukaupoteza pasi na mambo yenye manufaa huko akhera. Hii ndiyo kanuni ya muhimu ya mtu ambaye muzakiri nafsi, mwenye kuitakasa nafsi yake, anafahamu ya kwamba huwa abdun lillah, kwamba yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anafahamu ya kwamba huwa fi sijni, anatambua ya kwamba yupo katika jela, Kama alivyosema Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min, dunia hii ni jela la mu'min. Mu'min wa kweli ni yule ambaye yubaddidu waqtahu fil khair, anaumaliza wakati wake katika khairi, fi tasbih, katika kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, walistighfar, na kumwomba msamaha Mola wake subhanahu wa ta'ala, wal amri bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, na kuamrisha mema na kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, bali na kuyaacha matendo yaliyokuwa machafu na kauli zilizokuwa chafu, waziyarati almubaha, na kufanya ziara zilizokuwa za halali, wa kalamu tayyib, na maneno yaliyokuwa mazuri, mina sadaqat, katika sadaka na mambo mengine yote ambayo yanayoweza kumsaidia katika daftari lake yaum alqiyama. An-naimu la yudraku bin-naim, neema yoyote, starehe yoyote haiwezi kupatikanwa kwa kuanza na starehe. Lazim bitabi, lazima tabu impatie mtu, lazima ateseke, lazima mtu aumie, akose usingizi, awaache aliyokuwa anawapenda, aviache vile alivyokuwa anavipenda, minal malazzat, katika ladha mbalimbali, wa mina al-istirahat, na katika starehe mbalimbali aziache, liyakuna abdan lillah, ili aweze kuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa alla yakuna min as-sadat, na ajiepushe na kuwa ni katika mabwana. An-naimu la yudraku bin-naim, neema siku zote hazipatikani kwa mtu kutengeneza mazingira ya starehe akatumikisha umri wake wote, wakati wake wote katika starehe, akikaa anayafanya yale ambayo sio mazuri, anatenda yasiyokuwa yanamridhisha Allah subhanahu, anazungumza yasiyomridhisha Mola wake subhanahu subhana. Ibadallah, fa inna al-imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, al-imam Ahmad Allah amrehemu, lamma suila, pale alipoulizwa, mata rahatu, ni lini hii raha mtu ataipata, ni wakati gani mtu atapata starehe, ni wakati gani mtu atapata raha? Faqala hadha al-imam al-Jihbidh rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema hadha al-imam, akasema al-imam Ahmad, inda awwal qadamin fil janna. Starehe atakayoipata mtu, starehe iliyokuwa ya kweli ni pale unyayo wa kwanza utakapoingia katika pepo. Huko ndiko kuna starehe ya sarmadia, huko ndiko kuna raha za sarmadia, raha za milele, min almakulat, katika vyakula, wal mashrubat, na katika vinywaji mbalimbali, na kila jam'un min arraha, katika kila aina za starehe zipo fil janna. Al-Imam Ahmad anaulizwa mata raha, ni lini starehe hii mtu ataipata, ni wakati gani mtu ataipata raha? Faqala inda awwal qadamin fil janna. Ibadallah, hal ta'rifu hala salaf? Hivi unafahamu ni namna gani maisha ya masalafi yalivyokuwa? Unayajua mazingira yao waliokuwa wakiyaishi, maisha yao waliokuwa wakiyaishi, mazingira waliokuwa wakiyaishi yalikuwa yanatoa habari ya kusema ahzanu qalbi la tazul, ahzanu qalbi la tazul, huzuni iliyopo kwenye moyo wangu haiwezi kuondoka, hatta ubashara bilqabul, mpaka nitakapobashiriwa ya kwamba nimekubaliwa matendo yangu. Huzuni haitoondoka kwenye moyo wangu kukuona ya kwamba sala yangu imekubaliwa, sadaka yangu imekubaliwa, tendo langu jema limekubaliwa, hata ubashara bilqabul, mpaka nitakapobashiriwa ya kwamba amali yako ni makubula, tendo lako limekubaliwa, sadaka yako imekubaliwa, ndiyo huzuni wangu itaondoka. Bali wakasema aw ara kitabia bil yamin, na nitakapoona kitabu changu nimepewa katika mkono wa kulia, aw ara kitabi bil yamin, na mpaka nitakapoona kitabu changu nimepewa kwa mkono wangu wa kulia, watasurru aini birrasuli, na jicho langu litakapofurahi kumuona Rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, hii ndio ilikuwa hali ya salafu kwa mustari, ndiyo ilikuwa hali ya waja wema waliotangulia. Muda wote wamekaa na huzuni, wayandhuruna wayatafakkarun, wakitafakari na wakitazama, hal qubila a'maluhum, Je, matendo yao yamekubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amil marduda, au yamekataliwa, yamerejeshwa kwa wao? Nafsi zao zimejaa huzuni, nafsi zao zimejaa kila aina ya simanzi. Hatta ubashara bilqabul, mpaka atakapokubaliwa, atakapopewa bishara ya kwamba kweli matendo yako yamekubaliwa. Yana bishara yenyewe inakuja wapi? Bishara inakuja idha u'tiya kitabahu biyaminihi, pale atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Allah subhanahu anasema يوم القيامة, wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, na ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kiume, mkono wa kulia. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, huyo atakuwa amehesabiwa hesabu iliyokuwa nyepesi. Kisha Allah akasema wayanqalibu ila ahlihi masurura, na hapo ndipo atakapogeuka na kuitazama familia yake na kuwatazama jamaa zake hali ya kuwa ni mwenye furaha. Hunaka sururun, huko ndiko kuna furaha, huko ndiko kuna starehe. Maisha yetu yote tunayoishi kwenye dunia Allahi Rabbil Alamin, kwenye haya maisha tunayoishi ni maisha ya kumtumikia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba wale ambao yantakisun, wanaojivunja na kuleta uvivu na kila aina, wakiona ya kwamba arrahatu hahuna, starehe ipo hapa duniani, wakumbuke kanuni ya Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullah, anna an-na'ima la yudraku bin-na'im wa anna ar-rahata la yudraku bir-raha. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi pia anasema katika maneno yake mazuri sana yanayoweza kuumiza moyo wa mtu na yanaweza kuamsha himma ya mtu juu ya kuchunga wakati wake anaopoteza, juu ya kuchunga maneno yanayozungumza. Qala rahimahullah, anasema rahimahullah, daya'u alwaqti ashaddu min almauti, kupoteza wakati jambo hili ni kubwa mno kuliko kufa. Daya'u alwaqti ashaddu min almauti, kupoteza wakati ni kukubwa mno kuliko kufa. Faqala, akasema, lianna almauta yaqta'uka 'ani dunya, kwa sababu ukukufa, ukifa wewe unakatwa kabisa na hii dunia, maana yake unaiacha hii dunia, unaifariki dunia. Wa inna dayaa alwaqt, hakika kitendo cha kupoteza wakati, yaqta'uka 'ani llahi jalla wa ala, tendo hili linakukata na Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha kupoteza wakati katika mambo ya lahwi, mambo ya upuuzi, mambo yasiyokuwa na manufaa kwako wewe kwenye akhira yako, jambo hili linakukata na Allah subhanahu wa ta'ala. Hautaweza kumdhukuru Allah, hautaweza kusoma kitabu cha Allah, hautaweza kufanya istighfar, kumwomba msamaha Mola wako subhanahu wa ta'ala, hautaweza kujifunza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna bayaa alwaqti yaqta'uka 'anillah, kwa hakika kitendo cha mtu kupoteza umri wake hili linampelekea kumkata na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, akhiran, jambo la mwisho kabisa ni kwamba salafuna salih, waja wetu wema, min as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'i tabi'in, katika masahaba na katika matabi'i tabi'in wa min at-tabi'in, kanu mithalan mudrab, ulikuwa ni mfano wa kupigwa namna walivyokuwa wakiuchunga wakati wao na wakiutazama usipotee sabahlala, namna walivyokuwa wakiuchunga wakati wao usiweze kupotea hovyo hovyo, muda wa kuwa wana majukumu makubwa, muda wa kuwa wana mambo mazito ya kufanya kwenye hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala. Unzuru ila halina al-yawm, itazameni hali yetu tunayoishi leo hii. Kam minna ibadallah, ni wangapi kati yetu sisi tunapoteza umri wetu na wakati wetu katika mambo yasiyokuwa na manufaa. Hadha Amir bin Abdullah rahmatullahi ta'ala alayhi. Amir bin Abdullah mmoja katika ubad, mmoja katika wafanya ibada wakubwa. Amir bin Abdullah rahmatullahi ta'ala alayhi, lamma jaahu man jaa, pindi alipoijiwa na mtu mmoja katika waliokuja, Mmoja katika watu ambao ashabu lahwi, katika watu wa kuchezea chezea muda wao, na katika watu ambao wanapoteza umri wao kwenye mambo yasiyo na manufaa. Yule mtu akamwambia, kif ukallimuka kalimatan, simama ewe Amir ibn Abdullah, niweze kukusemesha walau neno moja. Nina mazungumzo ya kukwambia, nina habari ninayotaka kukupa, nina maelezo yangu ninahitaji kukufikishia. Amir ibn Abdullah rahmatullahi ta'ala alayhi faqala lahu amsik ash-shamsa, amsik ash-shams, lizuie jua, amsik ash-shamsa an dawrani, lizuie jua kunako kuzunguruka kwake, ndipo ninaweza kusimama na kukusikiliza. Ibadallah, ni vingapi katika vitu vinavyotuijia leo hii, vitu ambavyo vinatuambia acha kufanya tadhkir dhikrullah? Ni vingapi katika vitu vinatuijia vinatuambia acha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, acha kuisoma dini yako, acha kukaa katika majalisul khairi, katika vikao vya khairi, acha kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunavikubali na tunavitii. Ni mangapi katika maneno na katika majarida mbalimbali na katika maandishi mbalimbali yanayotufikia kwenye hii dunia Allah, kwenye hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala, yanakwambia acha kukaa katika majalisul khair, acha kusikiliza vitu vya khairi, nisikilize mimi, nisome mimi, nifuate mimi. Na sisi tunakuwa mstari wa kwanza kuvisoma na kuvifuata. Vingapi katika hivi? Amir ibn Abdullah anaambiwa simama nikwambie walau neno moja. Faqala lahu, akamwambia amsiki shams, lizuie jua lisizunguruke, likae hapo hapo. Kama ni saa 5 lisimame hivyo hivyo ni saa 5 mpaka atakapomaliza kuzungumza, halafu ndio tuendelee tena. Ibadallah, hadha kana alu salaf, hii ndio ilikuwa hali ya waliotangulia. Walikuwa wakijiweka mbali na vitu vyote vyenye kupoteza umri wao, walikuwa wanajiweka mbali kabisa na kila vyenye kuwashawishi kuingia katika mlango wa kupoteza umri wao. Iangalieni dunia ilivyochafuka leo hii. Tuangalieni watu wazima na watu wadogo na vijana kwa ujumla wao, namna walivyopotezwa. Yaangalieni matendo tunayoyafanya. Je, ni matendo ambayo yurdhi ilah, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ni matendo ambayo ukitafakari hilo tendo ulilofanya linaweza kuwa limeandika jema kwenye kitabu chako yaumul qiyama, limerudisha jema yaumul qiyama? Ibadallah, fa inna alwaqta la ya'ud. Wakati huu tunaochezea ibadallah, wakati huu hauwezi kurejea. Ndiyo maana mnawaona watu wa motoni yaumul qiyama watakuwa wanalia, watakuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarejeshe kwenye hii ardhi, walau watoe sehemu katika mali zao. Bali wamefikia mwanadamu anatoa kiapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lau Allah subhanahu wa ta'ala atamrejesha kwenye hii dunia atatoa fidia mali zake zote. Dunia ndo hii ulionayo sasa hivi, wakati ndo huu ulionao hivi sasa, pumzi ulionao ndo hii hivi sasa. Leo unapoteza takriban masaa matatu manne, unaangalia unachokiangalia, unafurahi na unachofurahi, unatembea unakotembea kwenye mambo yasiyokuwa na manufaa na dini yako aslan, wala hayakurejeshei chochote. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, salahuna, kutengamaa kwetu, kuwa kwetu kwenye mafanikio, lazima tuwatazame waliokuwa nyuma yetu, lazima tuige waliokuwa nyuma yetu katika sahaba na katika matabi'i na katika matabi'i tabi'in wa a'immatul huda, namna gani walikuwa wakiuchunga wakati wao kwenye vyakula vyao. Walikuwa wanakataa baadhi yao mpaka kula chakula ambacho kitatumia muda mrefu kukitafuna. Walikuwa wanatumia vyakula vyepesi kuvitafuna ili waweze kukava na kumalizia wakati wao kwenye mambo yaliyokuwa ya kheri. Leo sisi sio vyakula, leo sisi sio maneno, leo sisi sio vitendo, leo sisi sio macho wala mikono. Vyote vinasaidia kupoteza umma, vyote vinasaidia kupoteza wakati. Wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, anafikia mtu miaka 30, anafikia mtu miaka 40, anafikia mtu miaka 45 na 50 na kuendelea. La yaarifu aqidata almuslim, Haijui itikadi ya Muislamu, lakini ana ilmu kubwa ya mambo ya dunia, ana maarifa makubwa ya visa na matukio makubwa makubwa katika hii dunia. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, nas'aluka an taruddana ila dinika mardan jamila. Allahumma ruddana ila dinika mardan jamila. Allahumma ruddana ila dinika mardan jamila. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma aslih lana dinana. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, alladhi huwa ismatu amrina. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, alladhi huwa ismatu amrina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا.